Novemba.
Yeah?
Novemba.
Novemba.
Eh.
No, Novemba. We, director, Novemba ni Kikamba. Novemba ndio gani?
Okay, mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. Ah, Novemba.
Ndio, mimi ni wa Kitui.
Eh?
Lazima tung'oe. Wakamba. Lazima tung'oe. Ukiuliza mtu unakula nini, anakwambia chakula. Chakula.
Unasema chakula.
Hakuwa serious. Na ni jamaa alikuwa anataka nimweke inisaidie anieke.
Unakaa peke yako?
Eh, nakaa peke yangu.
So jamaa alikuwa anataka kuja kuishi kwako.
Sasa utaweka aje mtu? Kwani wewe ndo umeoa? Huwezi weka mwanaume. Nikimweka mimi ndo nimemuoa. Nataka jamaa serious. Akuwe mrefu, akuwe mfupi, bora ako serious. Mi siangalii. Mi nafanyanga kazi ya salon. At least akileta 100 naleta 50. Umeelewa? Juu hata akiniweka kwa nyumba kuna siku atachoka na mimi aniambia hata wewe siku moja toka utafu. So tusaidiane.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga usawa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na a beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukaamua chape na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Maureen Mwende.
Unaitwa?
Maureen Mwende.
Unaitwa Maureen Mwende. Wewe ni Mkamba?
Wa Kitui.
Eh?
Mkamba wa Kitui.
Ehe, nesa?
Muno.
Ehe, ndio hiyo sasa. Lazima tu confirm. So Maureen, uko na miaka ngapi?
23 na turn 24.
Uko 23 na turn 24 lini?
November.
Eh?
November.
Novemba.
Mwaka.
Novemba.
Eh.
No, Novemba. We, director, Novemba ni Kikamba. Eh? No, Novemba ndio gani?
Okay, mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. Ah, Novemba. Hebu sema Novemba.
Novemba.
Haya, so, songa hapa, naona unakimbia hapo hapo. Tulia hapa. Sema Novemba.
Ah, bana. Novemba.
Naita Novemba. Director, ni Kikamba ama?
Ni sawa.
Oh.
Ndio, mimi ni wa Kitui.
Eh?
Lazima tung'oe. Wakamba. Lazima tung'oe. Ndo wajue si ni Wakamba.
Wakamba wa Kitui lazima wang'oe.
Ndo wale wanasemanga azini. Sasa nitakuelezea aje? Ukiuliza mtu unakula nini, anakwambia chakula. Chakula.
Unasema chakula.
Chakula.
Ehe, so umesema wewe ni una turn 24 November, yani November. Ehe, do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na mtoto, kijana, msichana?
Dem.
Uko na mtoto msichana. Uko na haya. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Tasia.
Wewe ni msee wa Tasia. Nyumbani ushago ni wapi?
Kitui Central.
Wewe ni msee wa Kitui Central. Ehe. So umesema uko na mtoto, huyu mtoto uko naye hapa Nairobi ama ako nyumbani?
Ako home.
Ako home. Ehe. Sasa fanya hivi Maureen, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Juu niliona watu wengi wakipatana, wakipendana. So mi nikaona wenye napatana nao life ni joka, at least nikuje huku naweza pata mtu ako serious.
Ehe, uko single unataka mtu. Umekuwa single maybe for how long?
Sitadanganya. Si obvious mtu akikaa peke yake hawezi kosa ka mtu, lakini niko single. But for now sina mtu.
Director, hapo umeelewa. Umesema obviously unakaa peke yako.
Mtu akikaa peke yake hawezi kosa mtu wa kumdanganya. Lakini sina yule ako serious. Ndo maana natafuta mtu serious.
Haya, tuseme uko na mtu mwenye yuko serious.
Si hayuko kwa sasa, but si lazima mtu adanganywe. Wa kudanganyana wako. Juu hata nikitembea sahii wa kudanganyana wako, lakini yule ako serious ndio kumpata ni ngumu.
Wengi ni wale wa kudanganyana, lakini ule wa serious ndio kumpata ndio ngumu.
Wengi ni joka.
Wengi ni joka. Ehe. Sasa fanya hivi Maureen, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship. Nini ilifanyika ni kesho ukipata mtu mwingine asifanye ile jamaa alifanya?
Okay, hakuwa serious. Na ni jamaa alikuwa anataka nimweke inisaidie anieke. Na niko ready mtu akiniambia niende kwake niende, lakini si mwenye ananiambia akuje mahali naishi.
Haya, unakaa peke yako?
Eh, nakaa peke yangu.
Umejirendia nyumba?
Eh.
So jamaa alikuwa anataka kuja kuishi kwako?
Alikuwa ananiambia ati akuje tuishi kwangu, akinishanipeleka kwao ndio anikombolee nyumba.
So alikuwa anataka akuje kwako aishi huko, ndio ile akisha kupeleka kwao ndio.
Akuje sasa nikombolee nyumba kama bibi na bwana.
Na huyo jamaa alikuwa na kwake?
Okay, ni kama alikuwa na bibi juu sikuwa namuelewa. Saa zingine akiwa kwake simu ingii, ananiambia haina moto, network, hivyo. So sasa nataka mtu ako open, hata nikipiga simu saa 8 tunaweza ongea, nikivideo call saa ngapi tunaongea.
Unasema hata kama ni saa 9 uchape video call, hiyo simu ishikwe.
Ongea, sitaki mtu ananiambia hakuna network ama oh, simu haina moto.
Ama nataka kuingia tu busy kidogo kwa kazi na ako kwa nyumba.
Hapana, hiyo kazi chapa mchana, usiku tuongee.
So ni ile ule unasema alikuwa anataka umweke na yeye mambo na kuwekana ndio ngumu.
Sasa utaweka aje mtu? Kwani wewe ndo umeoa? Huwezi weka mwanaume. Nikimweka mimi ndo nimemuoa.
Haya, jamaa alikuwa Mkamba ama alikuwa wapi?
Alikuwa Mkamba. Eh.
Director, nyinyi mnapendanga kuwekwa. Kuna Wakamba wanapenda Mkamba wapi?
Wa Masinga.
Masinga ni wapi? Oh, Machakos. Sasa fanya hivi Maureen, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka jamaa anakaa aje.
Okay, o mimi nataka jamaa serious kutoka 28 to 33 years. Akuwe mrefu, akuwe mfupi, bora ako serious. Mi siangalii. Na akuwe na kazi, mi nafanyanga kazi ya salon. Na akuwe serious, anisupport mahali. Nataka mtu atanisupport nifungue kazi. Niko na pesa kidogo, nataka mwenye ataniongezea nifungue kazi yangu.
Unataka mzee ama sponsor?
Mzee mwenyewe, sikiza. Ukikaa kwa nyumba utegemee mwanaume akuletee 100, hiyo 100 itatosha. At least akileta 100 naleta 50. Umeelewa? Juu hata akiniweka kwa nyumba kuna siku atachoka na mimi aniambia hata wewe siku moja toka utafu. So tusaidiane.
Lakini si wote, wanaume wengi sana wanapendanga bibi atulie, lakini pia kusaidiana ni vizuri, si ndio? So unataka ule mwenye anakusaidia kufungua hata kama ni biashara na uko na pesa kidogo, aongeze ingine, muendelee na maisha.
Aya, hata kama ni kibanda ya mboga, mtu huanza hapo kidogo ndio afikie huku kwa kubwa.
Haya, qualifications zingine maybe ama ni hivyo tu?
Okay, tribe yenye sitaki ni Mkisii tu, au wengine wako sawa.
Hutaki Wakisii? Kwa nini?
Ai, Wakisii hapana. Hivyo tu sitasema, lakini kwa roho yangu siwataki.
Roho inakataa Mkisii.
Hizo au wengine wako sawa, lakini Mkisii hapana.
Guys, sisi tumesema ni mrembo kutoka Kitui Central. Amesema hapo kwa Mkisii ni kama roho yake haiendi vizuri. Guys, maze, kama uko hapo nje maze, wewe ni jamaa umebambika na Maureen nani Mwende?
Maureen Mwende.
Umebambika na Maureen Mwende, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Maureen ameweza, ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word? Ah, jambo lote naona kama English imeenda. Aya, jambo lolote la mwisho.
Hakuna.
Guys, maze, kama uko hapo nje maze umebambika na Maureen, changamka teketeke, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.